Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, basi usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina, na kwa sasa ni kuhabarishe taarifa hii. Ni kwamba mpaka kufikia sasa kata ya Majengo iliyopo halmashauri ya mji wa Korogwe imepokea jumla shilingi milioni 573 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya kata hiyo ambayo ujenzi wake unatarajiwa kuanza kabla ya Julai mosi 2024. Akiwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya ofisi za kata ya Majengo, mbunge wa Korogwe Mjini Dr. Alfred James Kimea amesema.
Nitaweka nguvu zangu zote kwenye sekondari hii, na sekondari hii itakuwa ya mfano, sio kwenye jimbo la Korogwe tu au mkoa wa Tanga. Sekondari hii itavutia watu nchi nzima. Tutaibrandi sekondari hii. Maabara zote zinazotakiwa kwa ajili ya wanafunzi tutazileta. Tutaleta maabara nzuri ya biology, maabara nzuri ya chemistry, maabara nzuri ya kompyuta na ya physics. Nataka mzazi yoyote kwenye nchi ya Tanzania ambaye hana uwezo wa kumpeleka mtoto wake shule ya private nzuri aifikirie sekondari ya Majengo. Mustafa, halmashauri mtu wa kuja kufundisha Majengo tutamchuja na kumpima kweli kweli. Tunataka iwe sekondari ya mfano.
Pamoja na hayo, Dr. Kimea amewataka wajumbe wote watakaochaguliwa katika kamati ya ujenzi wa shule hiyo wawe wazalendo na kujiepusha na vitendo vya ubadhirifu.
Kamati mtachagua mtu yeyote atakayeingia kwenye kamati hizo awe mzalendo wa kata yake. Mjue kwamba viongozi wenu wamefanya kazi kubwa kuhakikisha fedha hizo zinakuja. Muhakikishe hamna mtu yeyote atakayechezea hata shilingi moja ya fedha hizo, ili zikapate kuleta manufaa kwa watu wa Majengo. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya hilo. Na mkifanya vizuri, nitawaletea fedha kwa ajili ya kukamilisha kwa form 5 na form 6. Majengo oye! Nani anatamani sekondari yao ya form 5 na 6? Niliahidi hapa kwamba nitaleta sekondari. Sekondari imefanyaje? Na ninaahidi hapa hapa kwamba nitaifanya iwe form 5 na 6 na iwe sekondari ya mfano kwenye nchi ya Tanzania, na inawezekana.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Majengo Mustafa Shengwatu almaarufu Bobish amewataka wananchi wa kata hiyo kutoyumbishwa na mtu yeyote katika ujenzi wa shule yao ya sekondari.
Wapo watu wanadhani labda wanaweza kutuyumbisha. Nataka niwaambieni, iwe kuupoteza udiwani wangu leo au kesho, lakini alama nitakayoacha kwenye kata hii ni shule ya sekondari ya Majengo. Yale maneno mabaya yakisemwa, Shengwatu kauza ardhi, Shengwatu kafanya hivi, waambieni kamfungeni, lakini wana Majengo watapata shule ya sekondari. Niliwaambia tutafanya tunaweza kuyafanya, yapo ya hadharani na yapo ya sirini na ya jua. Shule ya sekondari inajengwa pale na ni shule ya sekondari ya kata ya Majengo. Na kwa kuwapa salamu tarehe 17 ya mwezi wa 5 siku ya Ijumaa, nilipokea wageni kutoka TAMISEMI na nikaongozana nao na viongozi wangu wa chama na serikali. Tumekamilisha taratibu zote, na kwenye hili nataka niwaambie ni ndugu zangu, yamepita mambo mengi na maneno mengi, lakini kwa maslahi ya watu wa Majengo, kwa maslahi ya baba na mama zangu ambao mliniamini, nataka niwaambieni sijakata tamaa, sijakatishwa tamaa, nimekuwa imara kuliko jana. Ilani ya chama hiki wamepewa watu watatu. Mtu wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu wa pili aliyepewa utekelezaji wa ilani ni mbunge, kweli si kweli? Na mtu wa tatu ni mheshimiwa diwani wa kata husika. Kwa tukizungumza maendeleo haya, hakuna namna yoyote utamruka Daktari Alfred James Kimea. Ukizungumza maendeleo haya, hakuna namna yote Shengwatu tunatakiwa kusema ukamwacha Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ni cheni, sisi ni watoto wa baba mmoja na baba yetu ni Chama cha Mapinduzi.
Aidha, katika kuliwekea mkazo suala la ujenzi wa shule mpya ya sekondari Majengo, siku ya Juni 23, 2024 majira ya asubuhi, karibu watu 200 wamejitokeza katika msaragambo wa kuanza ujenzi wa shule hiyo ya sekondari.